Smart, Smart Do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Mwabade wakereketwa wa Kiswahili? Naam, kama mjuavyo, bado tuangalia aina ya maneno, na leo tuangalia na twakita mizizi kuhusu nini? Vihisishi. Vihisishi. Vihisishi la neno gani? Kutoka neno hisia. Neno hisia. Hisia fulani. Kwa mfano, na hisia furaha, kuna hisia huzuni, kuna hisia mshangao na kadhalika. Unahisi nini mwanafunzi? Hiyo ni vihisishi. Vihisishi huongozwa na sentensi. Kwa mfano sema tulishinda. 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 Chukua mwanafunzi, jenga hisia ya mtu aliyeshinda. Hisia gani aliyonayo? Na huzuni, sivyo? Na la gani hiyo? Furaha. Kwa hiyo hahitaji kihisishi cha furaha. Vihisishi vya furaha, vihisishi vya furaha kama vile na haha, nyingine na hure, hure, na nyingine hoye, hoye, nyingine shabash, na kisingia cha furaha cha kumuletea shukrani Mwenyezi Mungu ni alhamdulillah, nyingine alhamdulillah. Yaani baadhi ya vihisishi. Kwa hivyo katika sentensi tulishinda ndio ya kuongoza kubaini kihisishi kinachotiwa mwanzoni mwa sentensi. Wewe sema ro tulishinda. Wewe pata mshangao iwapo umeshinda. Hisia itakayokuwa moyoni mwako ni furaha. Kwa itakuwa nini? Hure, tumeshinda. Hure, tulishinda. Hiyo ni kihisishi cha furaha. Hata katika sentensi nyingine, sentensi ni tulifika, tulifika nyumbani, tulifika nyumbani salama salimini. Tulifika nyumbani salama salimini. Hii sentensi inaleta hisia gani moyoni? Na wanafunzi, huzuni, sivyo? La, inaleta hisia gani? Furaha. Kwa hiyo hitaji kihisishi ndani ya hisia furaha kama vile alhamdulillah. Kama wengine anasema hamadi, shabash, ha, alhamdulillah. Tulifika nyumbani salama salimini. Shabash, tumepata matokeo mazuri. Vihisishi vingine vya furaha ni hario, hario. Nashangaa kusikia neno lenyewe hario. Ukumbuke baada ya kihisishi lazima kama ibada utie alama hisi. Jengine la vihisishi ni vihigizi, ni viingizi, si viigizi. Viingizi. Ukisema viigizi, unakuja kwenye tanakali za sauti. Hario, pepa, kihisishi cha furaha hiki cha kumwambia mtu kongore. Pepa, umeiletea Ama umeletea taifa lenu medali. Na mwanafunzi, hebu chukua hisia, umeletea taifa lenu medali baada ya kushiriki katika michezo ya Olimpiki, umeweza kunyakulia medali. Hisia uliyo nayo moyoni ni furaha. Kwa naposema pepa, umeletea taifa lenu medali. Pepa ni kihisishi cha dhana ya hongera. Kihisishi kingine ni cheba. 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 Cheba ni kihisishi vile vile cha hali ya kuntu, shukran na kadhalika. Cheba, umeibuka mshindi katika mtihani huu. Cheba, matokeo yako ni ya kuridhisha. Hii ni baadhi ya viunganishi vya furaha. Kwa hivyo katika kipindi kingine tutaangalia viunganishi vya mshangao, kiunganishi cha kutaka kupishwa simile, kiunganishi cha kutaka kupishwa simile, mpishe mwenye mzigo. Kingine ambaye ni hamali ama habedari, vile vile cha kutaka kupishwa na kadhalika. Kwa hivyo leo tuangalia vihisishi vya furaha. Kwa hivyo durusu kwenye vitabu uweze kubaini zaidi vihusishi vya furaha kama vile alhamdulillahi, shabash na kadhalika. Asanteni kwa usikivu wenu.